Jina naitwa Joseph Liuba, ni mkuu wa kitengo cha fedha na uthamini benki ya NBC. Ukizungumza kuhusu maandalizi ya mechi ya leo ni kwamba kila kitu kimekwenda vizuri. Nafikiri umefika uwanjani umeona tumefanya branding nzuri na maandalizi yote yamekwisha kamilika. Tunatarajia kwamba mchezo utakuwa mzuri. Mchezo kati ya Azam na Simba umeshakuwa ni mchezo mkubwa sana kwa sasa. Ni moja kati ya dabi bora kabisa katika ligi yetu, na matarajio yetu ni kwamba mechi hii itakuwa ni ya ushindani na itakuwa mechi nzuri sana kwa watazamaji ambao tayari wamekwisha fika na wale wanaotazama moja kwa moja kutoka majumbani.
Level na kiwango cha ushindani katika ligi yetu, maanake tunaona mpaka sasa hivi Simba kwa maana na Azam wanaenda kugombania, yani kwa maana nani atakaa nafasi ya pili kuelekea kufukuza ile mbio za ubingwa. Kiwango kama nyinyi wadhamini mmeridhishwa nacho na kuona kwamba sasa hivi ligi imekuwa ngumu zaidi?
Ndio, na utakubaliana na mimi kwamba tangu tuanze kufanya udhamini wa ligi yetu mwaka 2021 ligi imeongezeka ubora kwa kiasi kikubwa sana na ushindani umeongezeka sana. Utakumbuka kwamba wakati tunaingia katika udhamini, unaweza ukanisahihisha, nadhani tulikuwa nafasi ya 12 katika ubora wa ligi na sasa tuko namba 6 katika ubora wa ligi. Kwa hiyo unaweza kuona sasa na namna ambavyo ushindani unakuwa mkubwa. Utaona namna ambavyo wachezaji wanavutiwa sasa kuja katika ligi yetu. Tunapata wachezaji wakubwa na wazuri, lakini pia tunapata makocha wakubwa sana na wazuri. Utaona makocha ambao wanakuwa top rank kabisa katika Afrika wanakuja hapa, wachezaji wakubwa kutoka Afrika wanakuja hapa kucheza katika ligi yetu. Hii ni kutokana na confidence ambao wanaipata kutokana na udhamini. Na utaona pia kwa corporate kubwa kama NBC inavyodhamini ligi, wadhamini wengine pia wanaweza kuingia katika udhamini kwa sababu kutokana na confidence ambayo NBC, of course Azam pia ameweka udhamini mkubwa katika kutelevise ligi hii, na watu wengine wengi sasa wanazidi kuvutiwa kuweza kuwekeza katika ligi hii. Utaona tulikuwa na national team call up nafikiri kama mwezi mmoja uliopita hapa. Unaona kuna wachezaji, naweza nikatoa mfano na pengine kuipongeza timu, mfano timu kama IF, wana Central Bank back wakati Benjamin Tanimu ameitwa kwenye national team ya Nigeria. Nigeria ni taifa kubwa katika mpira. Unapokuwa na mchezaji anaitwa katika timu ya taifa ya Nigeria, maana yake ni kwamba umpige hatua. Nigeria wana watu zaidi ya milioni 220. Hiyo ni karibu mara 4 ya population ya Watanzania, na wako dunia nzima wanacheza mpira. Tunapokuwa na wachezaji wanatoka katika ligi yetu kwenda kucheza, tuna wachezaji wanacheza katika mataifa mbalimbali. Tuna wachezaji wanaitwa kwenye timu za taifa za Ivory Coast, Burkina Faso, tuna wachezaji timu za Congo, Zambia na kwingine. Kwa sisi sasa hivi ni ligi kubwa, na kwa kweli tumeshafika katika level ambayo tunaweza kushindana na ligi yoyote hapa Afrika.
Ndio, mimi niwapongeze kwa uwekezaji mkubwa ambao mmeufanya, lakini kuelekea sasa tunaona mwakani kwa maana thamani kwa maana ligi yetu inazidi kupanda, lakini wachezaji wanazidi kusajiliwa wenye ubora. Tunafanya vizuri barani Afrika. Hata ukiona kwa mara ya kwanza msimu huu tumeweza kuingiza timu kwa maana ya hatua ya robo finali, timu mbili, tumeweka historia. Nyinyi kama wadhamini mmejipangaje kuhakikisha sasa mnaongeza hizi thamani, kwa sababu kama hivyo miaka inazidi kwenda?
Sisi kwanza tunaendelea kuwepo kudhamini. Udhamini wetu ni mrefu na kwenda mpaka mwaka 2028, wakati AFCON itachezwa hapa, sisi pia tutaendelea kuwa wadhamini hapa. Kwa hiyo siku hadi siku tunaendelea kuboresha, na hata katika udhamini wetu msimu kwa msimu udhamini wetu unazidi kuongezeka, jinsi ambavyo utaona tumeweka zaidi ya shilingi bilioni 32.6, na hiyo inaendelea kuongezeka mwaka mpaka mwaka. Kwa hiyo tunaamini kwamba jinsi ambavyo tutaendelea kudhamini na ushindani utaendelea kuwa mkubwa zaidi katika ligi yetu.
Unawaambia nini sasa mashabiki na wapenzi wa soka kama mnavyosema daima karibu nawe?
Tunaambia kwamba karibu sana kwa huduma zetu. Benki ya NBC ni benki yao, iko karibu yao. Naweza kuona mpira tu, ilifanyika tathmini hapa juzi, ligi yetu inaajiri zaidi ya watu milioni 3 katika sehemu mbalimbali. Utaona kuna watu kutoka kwenye usafirishaji, mabasi yanatumika kusafirisha wachezaji na mashabiki, au watu wote wanaofanya hiyo shughuli wanapata. Tunao sisi mawakala, tuna zaidi ya mawakala 16,000 ambao wanafanya shughuli mbalimbali ikiwemo kuuza tickets za mipira. Lakini pia sisi kupitia NBC tumewezesha timu mbalimbali kuweza kupata usafiri. Tuna watu wanapata teams zinapata mabasi Lakini pia bima kwa wachezaji, tuna zaidi ya wachezaji 400 katika ligi yetu. Hao wote wanaweza kudhaminiwa wao pamoja na familia zao. Kwa hiyo tumekuwa karibu na jamii yetu, lakini pia tumeweza kuleta furaha kupitia michezo. Tunaamini kwamba tutaendelea kufanya hivyo na tunawakaribisha sana wateja wetu na wale ambao sio wateja wetu wajiunge nasi ili tuweze kusukuma gurudumu mbele. Asante.
Ni kwamba hawa wawatengenezee njia.
Azam wao ambao kila siku unawafunga. Leo unasema kocha kutengeneza.
Zitimu ziko hizi kwa moja. Yaani kuna Azam na Madunduka, makolo bwanji. Ukiwaweka na Azam ndio kitu kimoja. Sisi huwa tunajitegemea. Na hii kuanzia leo imeanzia miaka tangu iliyopita, miaka mingi iliyopita. Dabi hata ya Yanga na Azam unaiona inavyokuwa. Dabi ya Yanga na Azam hata uwanja unakuwa umesheheni mashabiki.
Ile kwa mfano ile umefungwa ile.
Yani kwa sababu gani? Mashabiki wanakuja wanajua kabisa leo watu wako serious. Lakini game yao na Azam ilishapotezaga mvuta miaka mingi.
Wewe sikiliza, hata dabi ya sikiliza kocha.
Leo mashabiki umeona wangapi? Mashabiki leo wamekuja wangapi?
Hata dabi
Goli kwa misimu ya karibuni si Azam alikuwa anamfunga sana Simba na ameshawahi kumtoa kwenye mashindano.
Sasa wanamfunga kwenye mechi gani?
au wewe kwa umemfunga mechi hizi mbili mfululizo.
Mechi kama hizi ambazo watu wanataka kwenda kwenye maamuzi, Azam atakwenda katika nafasi ya pili, acheze Champions League.
Dabi zote Simba na Yanga pia inajaza isipokuwa hii.
Alafu Bakhresa anatoa mihela kibao. Unaenda unasajili watu na migari mfululizo sio nini? Lakini
Shida iko wapi?
Unataka usemaje?
mwisho wa siku timu haiwezi kwenda kupeleka Champions League wa nini sasa?
Ngoja niongee mimi. Mimi nadhani sasa hivi Bakhresa, sikiliza.
Kwa sababu sisi tunashinda, ukimfunga wewe sawa.
Sasa hivi Bakhresa awekeze
Bakhresa bora adili na ufundi.
Ukimfunga nyinyi sawa, ila tukimfunga
kwenye ngano, kwenye ice cream, kwenye juisi, kwenye maji. Masuala ya mpira tuje Simba na Yanga.
Achane nayo.
Leo nimeona kabisa Fei anajivunja.
wewe unapomfunga inakuwa fresh, lakini tukimfunga sisi Azam mbovu.
Yeye anafanyaje?
Akaivunja.
Vunjaje?
Penalti kamwambia kabisa naleta huku Ayubu.
Left.
Naleta huku.
Wewe ulimpiga lini tatu Azam?
Fei toka amezaliwa Fei hajawahi kupiga
Azam umempiga lini tatu bila?
We nini Azam
penalti hata mazoezini.
Yule Mgunda kaja.
kafungwa hatiki na Aziz Ki peke yake.
Yule Mgunda kaja.
Huyu mbona rekodi hana?
Sikiliza nikwambie. Unasikia?
Azam kapigwa na Azizi hatiki peke yake.
Oya, yule Mgunda kashakuja kashasema boli itembee. Yaani kuanzia sasa hivi toka alivyochukua, si unaona timu ilivyobadilika? Timu inacheza vizuri.
Jamani.
Kocha ndio alikuwa anazingua kumng'ang'ania Saido. Saido anacheza mpaka dakika 70, dakika ngapi? Ndio alikuwa anazingua. Umeona sasa hivi watoto akina Chasambi wanavyopiga boli.
Wanasema hapa angekuwa Pep Guardiola mnene hata kwenye dabi huenda angewafunga.
Umeona akina Duchu?
Nini?
Mgunda angekuwa kwenye dabi.
Wambakize.
Ungepiga tatu bila.
Wambakize.
Nakwambia Mgunda wewe.
Wambakize. Si wanaamini Mgunda anaweza? Wambakize.
Anaweza vizuri na Mgunda wewe angekupiga nje ndani.
Wambakize.
Nikuulize ndugu yangu, kuna mechi gani ambayo Mgunda ameiongoza, Mgunda kaifunga Yanga?
Mechi gani?
Nijibu hapo.
Kwani hajawahi kuwepo?
Amewahi kuwepo. Ilitoka sare, ilitoka sare.
Saizi kazi yake kuvunja nazi, nazi zimepanda tunachoona.
Ilitoka sare. Ah, wewe Mgunda ulimfunga lini?
Tunachokiona kwa Mgunda, soko la nazi limepanda bei.
Ulimfunga lini?
Anapasua sana nazi, anapasua sana nazi ankali.
Wewe kocha alogi.
Nini? Wewe kwa ufundi upi? Kwa tekniki zipi?
Kocha alogi, kocha yeye yake uwanjani.
Magoli uyaone yale kamkumbe kamkumbe. Kuna goli hata moja pale umeona kuna tekniki za mipango.
Oya, goli zote kuna goli la penalti, kuna goli la penalti pale.
Goli la zote kamkumbe kamkumbe pale.
Goli zote goli imepiga.
Kamkumbe kamkumbe bwana wewe, mpira unagonga pale ueleweki hata ueleweki.
Kumbe vipi goli wapi? Oya, hawa Mongoli hawezi kukubaliana na Simba hata siku moja. Wabishi.
Eti ngoja kwanza, hebu labda tumuulize yeye. Dunduka. Wewe vipi nafasi ya ubingwa?
Ah, mimi nafasi ya pili, ubingwa siwezi kuchukua. Nafasi ya pili.
Umeona?
Tupige kwa.